Unajua kuna kitu kimoja,
Mhm.
mataji yote makubwa hapa ndani Azam wamewahi kutwaa, eh?
Mm.
Ndio.
Ndio.
Wamewahi kutwaa.
Sahihi.
Sasa unajua swala la timu kuwa kubwa lina engo nyingi. Nafikiri tu tukihitimisha kwa kusema kwamba timu fulani labda haijatoa mataji mengi, kwamba si timu kubwa, kidogo tunaweza tukawa tumezikosa baadhi ya engo, kwa sababu hawa Azam FC tukisema sio timu kubwa, timu kubwa inabebwa na vitu kadhaa. Mfano uwekezaji.
Ndio.
Ukubwa wa timu unabebwa na kitu kinachoitwa uwekezaji. Uwekezaji ukiwa mkubwa, maanake timu ina sifa za kufanya vitu vikubwa. Mimi nafikiri kwa kesi ya Azam FC, Azam FC ni timu ambayo imekuwa ina underperform.
Mm. Mm.
Siwezi kusema kama ni timu ndogo. Nafikiri wapo katika level ambayo wanaweza kuitwa miongoni mwa timu ambazo ni kubwa kwa hapa, ila tu wamekuwa waki underperform kwa sababu miaka 10, 12 nyuma hakuna mtu ambaye angeiita Man City pale Uingereza timu kubwa.
Mm. Mm.
Miaka 10, 12 nyuma tu hakuna mtu ambaye angeita timu kubwa. Lakini kilicholeta ukubwa wa Man City nini Uingereza?
Mataji makubwa
Mtaji.
Kwanza uwekezaji. Kwanza uwekezaji. Alafu juu ya ule uwekezaji wa Sheikh Mansour yakafata na yale mataji. Azam uwekezaji wanao hawana?
wanao
Wanao.
Wanao tuna uwekezaji wa Sheikh Saidi.
Wamesha
Wewe umemtaja Sheikh Mansur. Huu ni uwekezaji wa Sheikh
Sheikh Said,
Wa Sheikh Said, yeah.
Saidi kabisa.
ina maana uwekezaji wanao.
Ndio.
Ubingwa wa ligi tayari wameshatoa kwenye kipindi kifupi ambacho wameexist tangu 2004.
Ndio. Naam toi.
Na mataji mengine ya ndani yote wamewahi kutwaa.
Ndio.
Na wameendelea kuwa shindani tangu walipoanzishwa, hawajawahi kutetereka na kutoka nje ya tatu bora.
Ndio.
Shida ambayo inaonekana ipo kwa Azam ni kwamba hawajafikia kiwango ambacho walitakiwa kufikia kulingana na uwekezaji ambao wameufanya. Yaani kesi ambayo unaweza ukaizungumza kwa Man City kwamba wao uwekezaji wao umeambatana na mafanikio, na ndio maana sasa hivi tunawazungumza kwa ukubwa.
La timu uwekezaji mkubwa peke yake unatosha wewe kukutafsiri kwamba ni timu kubwa.
Kuna kitu kimoja ambacho hujanielewa. Ndio maana niliposema mwanzo kuhusu uwekezaji wa Azam nikasema kuna taji lolote la ndani ambalo Azam hawajawahi kutwaa?
Wamewahi kutwaa, lakini kutwaa tu taji peke yake mimi kwa ajili Leicester kishapata Premier League.
Mataji yote ya ndani, eh?
Lakini kupata kwa Leicester taji la Premier League msimu ule hatuwezi tukawa tunazungumza timu kubwa Premier League tukaitaja Leicester kwa ajili wahi kupata taji kubwa.
No, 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 no. Uwekezaji wa Leicester huwezi kuufananisha kwa sababu kama subiri kwanza nasi, kama issue ni kutoa tu Premier League, hata Blackburn alitoa Premier League, inaweza kutokea one off.
Haya. Ndio hivyo. Yes.
Lakini sasa kesi ya Azam ni tofauti. Azam unapoizungumzia kwa ndani ni timu ambayo inaonekana ina uwekezaji mkubwa kuliko baadhi ya timu nyingi.
Haya, kuna
Kwa hiyo wanachokikosa Azam ni kuto kufikia matarajio ama malengo kulingana na uwekezaji walionao. Maanake huu uwekezaji wanaofanya wangekuwa wana perform katika kiwango ambacho kinatakiwa, hii kauli pengine leo hii isingekuwepo.
Sports Arena.